Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ya msimu mzima. Kwa hiyo tukishaeleza malengo ya msimu mzima, sisi kama wachezaji ambao tupo tunaongea na wenzetu kwamba malengo ambayo viongozi wetu wametuwekea kwamba ni haya kwa msimu huu. Kwa hiyo tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunashikamana, tunaeleza falsafa ya timu, nini kinahitajika, nini hakihitajiki, ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tumepewa na timu na viongozi wetu tunaweza kuyakamilisha kwa pamoja.
Sawa, timu ina malengo, lakini pia na wewe ni mchezaji ambaye unakuwa na malengo yako. Ninaamini kila mtu anakuwa na malengo yake kwenye taasisi ambayo anafanyia kazi. Bila shaka na wewe una malengo yako. Unaweza ukatudokezea kidogo pengine?
Malengo yangu ni kuhakikisha kwamba timu yangu inafanya vizuri. Hayo ndo malengo yangu ya kwanza. Na focus na kupambana timu yangu, kuipigania timu yangu kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Ina maana timu itakapopata mafanikio, mimi ndo na mimi pia nyuma yangu, na maana mimi ndo ambaye nimeipa timu mafanikio. Kwa hiyo na mimi mafanikio yatakuja kwangu. Kwa malengo yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kazini kwangu kunakuwa kupo vizuri, kwa maana kwamba tunakuwa kama kuna mataji ambayo tunapigania tunashinda, na tukiyashinda mataji na maana malengo ya timu yanakuwa yamekamilika. Lakini hata malengo yangu binafsi kwamba kwa msimu sio nasema kwamba nahitaji vikombe niweze kuchukua, pia nakuwa yamekamilika.
Ndio. Kitambaa cha unahodha kuna namna kinakupa pressure labda, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukiwa nahodha kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyaendo. Kwa upande wako umekizoea ama kuna muda?
Niseme tu kwamba nimekuwa chini ya kapteni John Raphael Bocco kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye kiukweli kila mtu anafahamu ubora wake, kila mtu anafahamu jinsi ambavyo anaongoza. Ni mtu makini sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilivyokuwa chini yake ni kwa vitu vingi sana najifunza, lakini pia namuuliza maana kama assistant wake. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amenipatia niseme hivyo, au nilikuwa naongea naye, vile vitu ambavyo bora vyote nimeweza kuvichukua kuhakikisha kwamba na mimi kijiti ambacho ameniachia na kiendeleza vizuri.
Captain, unakaa na wachezaji muda mwingi sana. Ni mchezaji gani ambaye akikosekana kambini kidogo panakuwa pamepwaya?
Wachezaji wengi, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Karabaka. Karabaka ni mtu fulani hivi mcheshi, mtu wa watu, ni mtu wa kuchanganyika. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao kama akiwa labda akapata tatizo hivi hayupo kidogo, kama kuna poa hivi.
Nani ambaye huwa tatizo kidogo tu anakimbilia kwa captain? Anakuja kulialia kwa captain. Mchezaji gani?
Bwana wao kwa wengi. Lakini hapa ni mtaji mmoja. Duchu.
Duchu.
Duchu amekuwa ni mtu fulani wa kudekadeka sana.
Ndio. Na ashakufuata labda kukueleza matatizo binafsi ambayo yanamkabili?
Kidogo kidogo captain Matatizo binafsi hapana, hajawahi kunifuata. Lakini mengi ambayo tunazungumza ni yanahusiana na timu. Yeah.
Nataka kufahamu captain, ni mchezaji gani ambaye kwa nafasi yako huwa anakuchallenge sana mnapokutana nje ya Simba?
Kwenye nini? Kwenye nini?
Mashindano haya ya ligi kuu.
Wachezaji wanakuja na kuondoka. Nafikiri sasa hivi tuangalie msimu ambao unazidi kuendelea. Nafikiri tutaona sehemu gani ambayo ina challenge zaidi.
Captain, umecheza na Chama pamoja na Saido ambao kwa sasa hawapo. Kuna kitu chochote ambacho unakimisi kutoka kwao labda?
Vipo vya kumiss. Vya kumiss vipo kwa sababu tuliishi pamoja kama familia kwa muda mrefu sana, tumepata mafanikio pamoja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na miss kama makaka zangu. Kwa hiyo lazima maisha yaendelee. Sasa hivi hawapo, kuna watu wengine, tunaishi kwa upendo, tunaendeleza upendo.
Wewe ni bora kwenye fullback left na bila shaka unawaona wengine ambao wako bora kama wewe. Nje ya Simba ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa huyu anaweza kuvaa viatu vyako?
Wachezaji wapo wengi kama nilivyosema, kama swala la dada alivyosema hapa kwamba
Ana challenge.
Challenge. Kikubwa ni mwendelezo, bado ya mashindano yanaendelea, bado tupo katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo bado tutaangalia nani na nani ambao wanafanya vizuri. Kikubwa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya vizuri katika position yake na kila mtu anaisaidia timu yake. Dakika ya mwisho wa msimu tuangalie nani ambaye kafanya vizuri na akahakikisha kwamba kaisaidia timu yake, ndio anakuwa ni bora.